Halo.
Kenny, nakupitia basi leo birthday ya Serena.
Mi siwezi kuja huko bana. Na kimeo.
Najua kipengele chako ila uje tu please.
Sawa, nitakuja. Nani ajipeleke kwenye mdomo wa mamba?
Naomba unisikilize. Kama unakuja njoo, ila sitaki uje na wifi, sawa? Simtaki, huyo ni mnafiki sana, na mimi mtu mnafiki ni mbalimbali kabisa. Angeniambia sababu eh? Ila alikuwa ni mtu wangu wa karibu. Nimeamua sitaki aje. Sasa we mponze aje, afu uone nini nitakachomfanya.
Mpenzi, mbona nitia aibu? Yaani birthday tu ndo mzuie mtu asije kweli?
Sitaki na limi, sawa? Dada yako sio muungwana kabisa, na sijapenda
Sikia, nafahamu kama amekukosea, lakini sikizani kama ungemwekea kinyongo kiasi hicho.
kosa ambayo amelifanya. Siwezi kumsamehe hata aje nani. Mnafiki sana yule.
Sasa mpenzi, kwa maana ulitaka yeye aongee ukweli ili anisilibie mimi? Hivi inakuingia akilini kweli my love?
Ukaribu wangu mimi na yeye, anatakiwa niambie ukweli.
Alafu mimi naye tugombane, au sio?
Mimi na yeye tuliachana, nikakununia, ukaniomba msamaha, si ndio?
Basi ameisha mpenzi. Eh? Yasija kazuka mambo mengine hapa tena, kesi zikaanza upya. Yaani najuta mimi kuchiti.
Yaani sitaki kumuona kabisa, na birthday ikisha tu ugomvi uko pale pale, na maanisha unaendelea.
Kuzo, mlani shetani. Usijali ataisha tu.
Nimepata taarifa zake. Ikisha birthday hatonizuia kuja hapa.
Basi sawa, usijali.
Sema mwenzetu uogopi wewe. Ana birthday party ya Selina uogopi mume wake?
Ah, sasa mimi niogope nini? Mimi nimetambulishwa kama Kuzo.
Ah ah. Kazi ni uongo.
Acha mambo yako sasa. Vipi cheza karata. Hii party si ya vijana hii. Wale na mabibi tena.
Ah, tutaona mengi walai. Hii birthday party.
Sasa kalipiga wani hilo. Angalia wani lile. Uliona hilo.
Vijana wazuri, ma handsome boy. Mnacheka nini wenzangu?
Hamuongei? Mmekuwa mabubu? Au ndo wanaume kama
Bi mkubwa, kausha. Nenda ndani sawa? Makubwa haya.
madogo unayo wewe? Cha ajabu kipi? Au ulikuwa unataka nikukonyeze wewe?
Mkubwa kausha basi. Sawa. Nenda ndani, sisi tuna mambo yetu hapa. Sio utakuta hapa au?
Bi mkubwa ni shangazi yako. Sawa? Mimi mtoto kibotabo, kigoli. Leo ukanitia mimi bi mkubwa, umeniona mimi na mvi hapa?
Sema mwanangu mimi bibi kama hivi. Mimi nachapa tu. Na baruza hivi.
Astaghfirullah alazim. Kaka wewe una pepo yako. Baki bibi kama hiki.
Sasa mtu kashubuka mwenyewe. Na sikuangalia wallahi mimi nabaruza.
Au sio?
Sasa kumbe nini?
Ila kaka, moto wako. Usi kama bibi yako tu mwanangu. Maana huko kwenye umama hayupo. Wewe ushazoea mishangazi, huko ushangazi hayupo huyo.
Yeye atajua mwenyewe bwana. Leta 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 tuanze upya.
Ah, atajua mwenyewe. Nasema atajua mwenyewe. Sisi tunaenda kufikia.
Kulikoni shangazi? Mbona sasa hivi?
Nimekuja kwenye birthday mwanangu, kwani vipi?
Haya. Nani kakualika kwenye birthday? Wakati hii birthday ni ya vijana. Wewe wapi na wapi?
Emu acha kunidharau Selina. Kwani mimi sifanani na hii party? Kwanza nione nilivyopendeza.
Hey.
Unacheka nini binti? Emu acha dharau basi. Selina, umwatu wapi hao watu?
Ehe, vipi nayo mabegi? Wakati birthday ni leo tu.
Hey, yani mwanangu hata usiniambie kitu. Mimi sijaja hapa siku nyingi. Kwa hiyo birthday party ikiisha, mimi nakaa japo mwezi huu mmoja.
Hapana shangazi. Sasa hivi mjini ni maisha magumu sana. Kwa hiyo naomba birthday ikishaisha, kesho safari.
Yaani mwanangu hapa utanisamehe. Yaani bado hujasema. Hey, hapa ndo nimefika mama.
Kazi unayo BFF.
Kanitoa mudi yote wallahi. Najuta mimi.
Na wewe umezidi. Birthday ulitangaza sana kama harusi.
Sasa kwa nini nijifiche? Na sherehe ni ya kwangu jamani. Na unanijua BFF.
Sema shangazi yako wa moto hadi naogopa.
Sio kidogo BFF. Yaani ni anapenda usichana. Anafanya kazi shele. Na pesa zote anaishia kwa vijana mbalimbali.
Na kuhonga anaonga.
Yaani kiboko kabisa. Yaani hapa naomba Mungu birthday yangu ishe ili aondoke. Maana naona hata mwanaume wangu anaweza akamtongoza bure.
Haya, kulikoni huku mwenzetu?
Nimekuja na rafiki yangu katika birthday.
Birthday? Mwenye birthday nani yako?
Baby mama, mpaka ujue kila kitu.
Kuuliza ni muhimu mwenzangu, lazima nihoji.
Sawa, ni birthday ya shemeji yangu. Wewe jua hivyo tu.
Shemeji yako kwa nani jamani? Najua mimi na Lim sio ndugu yako.
Unajua nini? Kimchunguza sana bata, utashindwa kumla.
Yaani leo hadi uniambie shemeji yako kwa nani?
Umeanza uking'ang'a na wewe. Kwani una nini wewe jamani?
Kuuliza muhimu sana. Naomba uniambie.
Sawa. Umeona vijana ambao wako nje pale wanacheza karata? Kuna mmoja pale, birthday girl ni girlfriend wake.
Mtume, unasema kweli? Hao vijana wazuri hapo nje?
Usiongee sana sasa na wewe. Una siri.
Watu wana siri jamani. Nitakaa hapa mwaka mzima. Akisema fye nimeufungua.
Usilete kasheshe sasa. Watu wamekuja kusherehekea hapa. Sije kaleta ujinga birthday yote ikafa.
Mimi naogopa kama kufa na ife tu.
Narudia tena. Mimi sitaki aibu hapa. Unanijua vizuri. Ukileta zako za kuleta na kupiga makofi.
Basi mpenzi wangu nimekuelewa. Japo sipendi kuja mahali bila kuniambia.
Sawa, nimekuelewa. Japo kuna jambo nataka niliweke sawa. Sitaki watu wajue mahusiano yetu.
Kwani una kidemu hapa? Maana sikuelewi.
Umeanza na wivu wako. Wewe unaona ni sawa kuweka wazi mapenzi yetu?
Sawa, nimekuelewa. Japo nimekumisi.
Jishikilie na wewe. Uone tuko kwa watu hapa.
Ila tuko na ipati sasa, umeona ipati? Ipati tutafurahi sasa. Umu tu. Miuno tu.
Msosi upo.
Umu tena sasa tuna enjoy.
Shangazi, kulikoni tena? Mbona vilio saizi? Kuna shida gani? Shangazi, kuna nini? Mbona tutisha?
Nilikuwa naongea na mjomba wenu huko nje, bodaboda kapita kanipola.
Kumekucha.
Pole sana shangazi. Sasa shangazi na wewe, kwani unatoka nje kwenda kuongea na simu usiku na hizo heka heka zote?
Shikeni adabu yenu. Kwani mimi nimependa kuibiwa simu?
Pole shangazi. Tanunua nyingine basi. Nenda kapumzike kwanza.
Asante sana mwanangu. Yaani kwa kweli umeniokoa sana. Maana mjomba wenu anapenda sana kunipigia video call.
Usijali shangazi. Birthday ikiisha tu tutaenda kununua nyingine.
Asante baba.
Tuendeleeni jamani. Si unajua tena familia zetu hizi.
Kawaida tu ni kuwazoea. Kwa hiyo birthday party yako ni umesema ni kesho kutwa eh?
Ya, birthday yangu ni kesho kutwa. Lakini na mpango wa kuongea na wife ili ya kwake isogeze mbele alafu tuzifanye kwa pamoja.
Okay.
Sidhani kama atakubali, maana kapania huyo.
Hamna, hawezi kukataa. Si unajua Selina kwangu mimi apindui.
Sawa, mimi niko na shauri tu.
Of course ni wazo zuri, lakini hawezi kupinga. Hata hivyo unajua tutaokoa gharama, nini mambo yasiwe mengi sana. Unajua masuala ya budget tena.
Hata noma, muhimu si tusherekee tu. Au vipi?
Hilo ndio la muhimu wazee. Sherehe lazima ifanyike tu.
Hebu subiri kidogo nakupigia. Shangazi kwema?
Oh, usinitisha kazi bwana. Mimi nite mdazi mnato, macho kulegea, wanja mnato.
Antie, hivi unajua nimekatisha simu nzito hapa. Na yote kwa sababu tu nakuheshimu wewe.
Jamani, kwani hujavutiwa na mimi? Eh? Yaani nimevutiwa kwanza na rangi yako jamani. Mtoto wa kike mimi.
Hivi unajua shangazi watu wanatuona huko.
Usinitishangazi bana. Halafu hakuna mtu anayetuona huko na wala hata hakuna anayetusikia tunachoongea.
Ah, poa, unatakaje?
Mimi nakutaka wewe, sababu najua yule rafiki yako ni mpenzi wa Selina. Unashangaa sio? Najua kila kitu. Kazi kwako sasa. Ukinikataa nachomoa betri. Nitakupa maelekezo giza likiingia, lakini ukweli ni kuwa
Sasa hapa itakuwaje? Yaani kwamba shangazi yake Selina anajua mahusiano ya Ashi na Selina.
Unaogopa nini Ashi? Hebu acha kuniangusha basi.
Selina, unajua hii ni hatari. Mume wako akitukuta humu itakuwaje?
Atafanya nini sasa? Wakati mimi na yeye ni mtu na ndugu yake.
Unajua watu sio wajinga kihivyo. Hii ni hatari Selina. Sitaki kuharibu sheria ya watu.
Ashi, haraka haraka tu, watu wako busy, please. Ashi. Ashi, utaniuzi ujue. Naomba usinitoe hizo habari zako kabisa. Moyo wangu unautaka sasa hivi Ashi.
Niache Tina, niache basi kwanza. Kwani una akili mbovu? Unataka kufanya nini sasa? Unataka kufanya nini?
Ashi, haraka haraka tu, watu wako busy Ashi.
Watu wako.
Ashi.
Sikiliza bana Selina, hatuwezi kufanya mapenzi humu ndani bana. Mi siwezi.
Ashi, Ashi, naomba nisikilize. Ukitoka nje tu napiga makelele. Ndio napiga makelele. Dakika 5 tu Ashi. Nimekumisi, naomba Ashi.
Sikia Selina, fanya unachotaka kufanya, siwezi kukusikiliza. Najipenda na napenda maisha yangu. Jiheshimu hapo kwa mumeo.
Ashi.
Niache.
Ashi,